Zoezi la uboreshaji na uandikishaji wapiga kura wapya katika daftari la kudumu la wapiga kura Zanzibar umeanza wilaya ya Micheweni Pemba, huku wananchi mbalimbali wakionekana kujitokeza kuandikishwa katika vituo vyao. Pemba ilipata nafasi ya kutembelea katika vituo mbalimbali vya uandikishaji katika wilaya ya Micheweni na kuona jinsi ambavyo wananchi wamejipanga mistari huku wakiingia mmoja mmoja kama utaratibu ulivyopangwa kwa ajili ya kujiandikisha.
Mrefu unapofika hapa, kwa kweli sijaona hitilafu yoyote ya kwamba kuna usumbufu, kama labda mawakala wetu hawasimamii vizuri au waandishi wanafanya shaghala baghala. Kwa kweli, kwa ujio wangu sijaona hiyo shida, sijaona shida mpaka muda huu ambao nimeshapata na kurejea nyumbani. Lakini sipokuwa tu kwa sababu mimi sijaona shida, napenda kwamba napendelea na nasihi haswa kwamba waandishi wetu na wasimamizi wetu kwa ujumla waendelee kufanya huduma ile ambayo inatakikana bila kufanya kuwa na usumbufu wa aina yoyote. Wasiangalie huyu nani huyu nani.
Labda zoezi lenyewe kwa ujumla unaliona?
Zoezi kwa sasa hivi naona halina shida. Kwa hivi sasa naona halina tatizo, tunaenda vizuri na inshallah mafanikio yatakuwa ni mazuri kwa wakati huu, sijui hapo baadaye.
Labda umefika muda gani na tokea kufika unatarajia muda gani kufika kwa ajili ya kwenda kujiandikisha?
Mimi sijaja mapema sana na kuja muda tu, lakini kwa stakabadhi iliyopo naona sasa hivi nitakwenda zangu kwa sababu watu si wengi wa hivyo size tu kwa hivi sasa.
Unafikiri kwa nini labda watu sio?
Wengine taarifa hawana, wengine ni wakwenda hangaika kutokana na kwamba hawajajipanga, lakini pengine kuanzia kesho hapa itakuwa hapatoshi hapa.
Nipo katika kituo cha Chamboni Micheweni ambapo hapa panapo nimekuta wananchi wakiendelea kuandikishwa katika hali ya utulivu kabisa. Sasa nikaona nizungumze na wakala wa serikali hapa, sheha wa shehia hii ya Chamboni, atueleze labda zoezi hili zima linaendaje kwa upande wa kituo hichi.
Kwa kweli zoezi hili linaenda vizuri katika shehia yangu. Mawakala tunashirikiana vizuri na wananchi wanaendelea kujiandikisha kwa utulivu kabisa.
Labda bila shaka jambo lolote, hasa ukiwa kwa vile zoezi hili leo ni mara ya kwanza, haiachi kuweko na changamoto za pahala pale. Bwana Sheha, ni changamoto zipi ambazo mmekuwa mkikutana nazo ili ambapo litaweza kuboresha daftari letu katika siku za baadaye?
Changamoto kubwa ni wale wananchi ambao kwamba bado hawajavielewa vile vigezo vinavyotakiwa hapa. Anaweza akaja na kitambulisho cha NIDA, neno ambalo kwamba hakitakiwi, kinachotakiwa na kitambulisho cha Zanzibar na kitambulisho cha kupigia kura. Kwa hivyo kumwambia arudi nyumbani kwa kuna vifuata vile vigezo vinavyotakiwa.
Na inapotokezea kitu cha namna hiyo, labda kwa upande wa wananchi wenyewe wanaichukulia vipi?
Wananchi wenyewe waona ni jambo la kawaida tu, amekosea na akubali kurudi kwenda kuvifuata.
Siku zenyewe ni 5 na bila shaka wananchi wa Chamboni ni wengi. Unafikiri labda zoezi hili litamalizika kama lilivyokuwa limepangwa?
Sifikiri kama zoezi hili litamalizika kwa sababu wengine hawapo hata katika shehia, wako nje ya kisiwa hiki, pengine wengine wako Unguja, wengine wako Dar es Salaam. Sifikiri kama zoezi hili litamalizika.
Hii ambayo inaonekana takriban katika sehemu mbalimbali za dunia. Hebu waambie wale ambao hawapo Micheweni lakini wanapaswa kuja kuandikishwa na wao kuwa wapiga kura mwaka 2020.
Zoezi hili tunategemea kwamba kuomba kurudishwa kwa wale ambao bado hawajawahi kujiandikisha, ili na wewe wapate kuandikishwa wawahi kupatia kupiga kura kama kawaida.
Nakushukuru, asante. Lakini nikakutana na wakala mmoja kati ya wakala ambaye yupo katika kituo hichi cha Micheweni, naye nikataka kujua labda ni nani na anawakilisha chama gani,
Kwa jina naitwa Eliasa Amiri Mbwara na ni wakala wa ACT katika kituo hichi cha Chamboni.
na labda zoezi kwa ujumla linakwendaje.
Zoezi kwa ujumla tangu tulipoanza saa 2 za asubuhi hadi saa hivi karibu saa 9 hiyo, zoezi linaenda vizuri inshallah.
Kuna labda kwa kuwa leo ni siku ya mwanzo, pengine kunawezekana kuweko na changamoto za hapa na pale ili kuboresha zoezi lenyewe. Mlizokutana nazo ni zipi?
Kwa kweli changamoto hamna, isipokuwa ni baadhi tu ya wale wanaokuja kuandikishwa wanakuwa na Vipande tofauti na vile ambavyo kwamba vinahitajika kwa kuandikisha. Mfano anakuwa na kipande cha Tanzania au cha Zanzibari, lakini kumbe masharti yanatakikana awe na cha Zanzibari pamoja na cha kupigia kura kikongwe. Halafu pia wengine wanakuja na risiti za vitambulisho vya Zanzibari ambapo kwamba hawajapata vile vitambulisho vipya. Kwa hiyo wanakuja na wanarudishwa. Kwa hiyo hii
Na labda wanaporejeshwa wanajisikiaje?
wanaporudishwa kwa kweli wanajisikia ovyo, kwa sababu hawa wao wanapiga kura siku zote, lakini akija leo kwa sababu ana risiti ya kuchukulia kitambulisho kipya anarudishwa, wakati kwenye buku yumo ni mpiga kura wa kawaida, lakini leo anaambiwa kwamba arudi. Kwa hiyo wanajisikia vibaya sana.
Unasema kwamba zoezi lenyewe ni zuri, linakwenda vizuri. Unafikiri labda ni mazuri yepi ambayo unayaona yako tofauti na uandikishaji ambao wewe umeuzoea kwa miaka mingi iliyopita,
Kwa kweli ukilinganisha na uandikishaji wa mara zote zinazopita, karibu inakuwa ni sambamba, yani vinalingana, lakini isipokuwa mara hii kuna hichi kikwazo cha wingi wao. Mfano kama shehia ya Chamboni na watu 2000, lakini waliopata vitambulisho vya Zanzibar pengine ni 1000, lakini kuna 1000 wana risiti na wanaambiwa wasubiri pengine mwezi mmoja au wiki mbili. Ina maana buku lilipo sasa hivi ni siku 5, wakipewa ina maana lile buku halipo tena. Kwa hiyo wana wasiwasi mkubwa wa kukosa kuandikishwa.
na uendelezwaji labda wa kasi ya uendeshaji wa waandikishaji katika kituo ikoje?
Uandikishaji kwa kweli unakwenda vizuri na unakwenda kwa kasi.
Kwa hiyo watakunambia kwamba watu ambao wamekuja hapa wote wataweza.
Watu waliokuja hapa waliokuwa wana sifa, tunatarajia kwamba ikifika saa 10 wote itakuwa washamaliza, na kama hawakumaliza kesho ipo wataendelea kuandikishwa.
Tumeanza kiutaratibu na mpaka sasa tuko katika hali ya usalama. Hakujatokea mgogoro wowote na watu waenda kwa hali na mali vizuri tu saa hizi. Yaani watu kama nyumbani wanakuja kuandikisha kisha mtu arudi majumbani habaki hapa hapa. Na ndio maanake ukaona sasa watu wako kidogo wafanye vikupungua. Kwa sababu wengi washaandikisha washarudi majumbani. Na saa hizi wanaofika hapa si wanaokuja toka asubuhi. Ila wankuja baada ya swala wengine ndio wankuja kama saa 4.
Wewe tayari umeshaandikisha?
Mimi tayari nimeshaandikisha.
Aha, ulichukua muda mkubwa kuenda mpaka kuandikisha labda?
Sikuchukua muda mkubwa katika uandikishaji wetu, hautimizi hata dakika 5. Kwa namna mfumo wanavyobadilisha, hauchukui dakika 5. Na ikichukua dakika 5 haizidi. Ila saizi wako katika utaratibu mzuri tu. Na kituo saizi kiko salama. Naipongeza tume kwa sababu mara hiyo amejitolea zaidi na ameleta ufanisi kuliko kipindi chote hicho ambacho kwa kilikuwa. Kwa sababu saizi tutaona wengi, lakini twakenda hata dakika 5 hatimizi anatoka.
Sasa unawaambia nini tume?
Tume napo hongera tu wanavyojitahidi sasa hivi. Na saizi tuko salama tu, hakuna tatizo yoyote.
Wale walikuwa hawajaja.
Ila na loko hajaja naambia zaidi wasogee kujiandikisha.
Kweli kweli, kwa sababu kuna anayekuja akayumbishwa ila akapumbazwa.
Ndio.
Kila anayekuja chukua haki yake kwa dakika 2 atoka enda zake. Hakuna malalamiko wala hakuna chochote hapa. Tuko shwari mpaka sasa, tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Ndio.
Karibuni sana.
Labda mwitikio wa wananchi wa kuja kuandikishwa ukoje?
Uko vizuri tu kwa sababu taarifa zimo mote vijijini.
Ndio.
Na wananchi wanakuja kwa wingi, ulichelewa kidogo tu, lakini kuja asubuhi hapa wengine kama wananchi wapo kweli. Kwa sababu wengine karafuu, wengine wapi, kwa vile siku 5, wengine anajipange waje kesho, wengine anajipange waje kesho kutwa, lakini zoezi ni zuri na inaendelea vizuri salama.
Ndio.